Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Bwana kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Lakini kubwa ni kukumbusha, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni milioni 960 za sherehe za uhuru kujenga mabweni, ni agizo la Samia kuadhimishwa kwa shughuli za kijamii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika NECTA yaachia matokeo 540 yaliyozuiliwa darasa la saba, waliofutiwa watetewa, Profesa Mkenda ataka adhabu kali. Habari katika ukurasa wa 4. Bandari ya Kwala rasmi mwezi ujao, habari katika ukurasa wa 4. Kumekucha CCM, Samia atabiriwa ushindi, habari katika ukurasa wa 3. Tumbi kuanza kuchuja damu wagonjwa wa figo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wajasiriamali 300 kushiriki maonesho ya jua kali EAC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gari la RPC lapata ajali, watatu wafa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni kumng'oa CAG Asadi Magufuli alivunja katiba. Mahakama Kuu yatoa hukumu ya kesi iliyopingwa kuondolewa kwake kabla ya muda wa kustaafu. Zitto kukata rufaa kumpinga aliyopo madarakani. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mchango wa Profesa Mikidadi, habari katika ukurasa wa 6. Maiti ya kutwa kwenye kiroba, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kugombea wanawake kupeleka wanne jela, habari katika ukurasa wa 5. Pia Mwananchi limeandika vita vya Ukraine vyaathiri akiba ya fedha za kigeni, habari katika ukurasa wa 2. Uamuzi wasomi waeleza faida hasara kufuta sherehe za uhuru, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mjadala gharama za mabehewa SGR washika kasi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mitihani kuwatupa jela wahusika wote. Waziri Mkenda asema uchunguzi umebaini watumishi wa serikali sekta binafsi kuhusika kwenye udanganyifu wa elimu mwaka huu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Samia apeleka fedha za uhuru kwenye mabweni, habari katika ukurasa wa 4. Askofu Kwangu azikwa Mwanza, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Agricom Afrika yapata tuzo usambazaji zana za kilimo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Masauni aipa maelekezo Shima, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mahakama kuu CAG Asadi aliondolewa kinyume cha katiba, kesi mpya kufunguliwa mahakama ya rufani, madai ya kumng'oa madarakani CAG mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia afuta sherehe uhuru, fedha kutumika kujenga mabweni, habari katika ukurasa wa 10. Kumekucha, mradi wa bwawa la Nyerere maji yaanza kujazwa, umeme uzalishwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika marafiki wanne jela kwa mauaji, ugomvi wa mapenzi katika kigodoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Mayele airudisha Yanga sokoni, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni bwawa la Nyerere mwezi huu linaanza kujazwa maji, Rais Dr. Samia Kulizindua, wataalamu wasema litajaa baada ya misimu miwili ya mvua, linakusanya maji kutoka mikoa 10 kuzalisha megawati 2115. Ujenzi wake wafikia asilimia 77. Uhai wa bwawa miaka 100. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Jamhuri. Gazeti hili limeandika hali ya kusikitisha hifadhi ya Ruaha, wakulima waendelea kuzuia maji kuingia hifadhini, samaki wauawa kwa sumu, mabwawa yakaushwa, viboko waendelea kufa siku 100 bila maji mtoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM imefikaje hapo ilipo sasa, habari katika ukurasa wa 12. Operation Okoa Ruaha, ng'ombe 708 wapigwa mnada, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika wakulima waliotapeliwa wamlilia Rais Samia, habari katika ukurasa wa 10. Shamte awavaa wanaotaka muungano uvunjike, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Pata nakala yako ya gazeti Jamhuri ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mamilioni ya sherehe za uhuru kujenga mabweni, Rais Dr. Samia ahairisha maadhimisho ya mwaka huu. Fedha hizo zikinufaisha shule za msingi na sekondari 800. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika rungu kuwashukia wavujishaji mitihani, habari katika ukurasa wa 3. Bodaboda yasababisha vifo vya watu waliokuwa wakikamata kumbikumbi, habari katika ukurasa wa 4. Uchujaji damu wagonjwa wa figo kuanza Tumbi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika serikali ya Zanzibar yajipanga kuongeza huduma za usafirishaji wa majini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Chuo cha bandari na mafanikio ya mafunzo ya kitaalamu, habari katika ukurasa wa 11. Dr. Nchemba ataka umakini upangaji ufuatiliaji mipango, habari katika ukurasa wa 6. Mwenyekiti wa UVCCM aanza kutema cheche, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Fei Toto 2 Nabi amzuia Yanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Namungo versus Yanga kesho Jumatano saa 1 kamili usiku uwanja wa Majaliwa. Lakini pia gazeti hili limeandika Firi Mayele weka niweke Chama anaogesha show, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Master Simba wachimba mkwara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Queens JKT vita ya kibingwa, habari katika ukurasa wa pili. Mbuni yakuna vichwa dirisha dogo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hatima ya Ronaldo kombe la dunia leo, habari katika ukurasa wa 4. Minziro anza kusaka kiungo, Mkwasa aga kiaina Ruvu, hadithi kali, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara kesho Jumatano ni Singida Big Stars versus Coastal Union, mchezo unapigwa saa 10 kamili Liti Singida. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba 16 bora leo Jumanne ni Morocco versus Hispania saa 12 kamili jioni, Ureno versus Uswizi, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni MORRISON aibua mapya Yanga. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Usajili Simba wavuja, bosi anika kila kitu. Ureno Uswizi vita ya kibabe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Firi ataka mabao 20 Simba. Lionel Messi Uholanzi wagumu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aucho ataja hatima yake Yanga Sports Club. Simba Sports Club wafunguka Inonga kuondoka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Sport Extra katika ukurasa wake mbele likipambwa na top 4 ligi kuu bara, Yanga ikiwa katika nafasi ya kwanza na alama 35, Azam katika nafasi ya pili na alama 35, Simba nafasi ya tatu na alama 34, huku Singida Big Stars katika nafasi ya 4 na alama 27. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa nafasi katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra.
Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.